Kulishawahi kuwa na, of course, sitofahamu kati yako na Rayvanny Vanny Boy, lakini hapa katikati mmekuja mmetoa collabo. Of course sio mara ya kwanza wewe kufanya kazi na Harmonize, lakini mmefanya wewe Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy.
Yeah.
Natamani kujua situation ilikuwaje katika kuitengeneza ngoma Pere, si ndio? Eh? Lakini pia zile issues ambazo zilishawahi kutokea huko nyuma, maneno maneno and everything, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinahusisha family ambao uko nayo sasa hivi, na kwake upande wake wife alichukuliaje, alipokeaje?
Of course mimi na Bwana Chui hatukuwahi kuwa na hizo tofauti za kushikana mashati au man to man, unaelewa vizuri.
Lakini uliwahi kuzungumza, yeah.
Na sikuwahi kuongea chochote kuhusu yeye na nini, kwa sababu ni situation ambazo zimepita yeye na jinsi namna ilivyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo ile heshima iliendelea kubaki na mpaka sasa hivi imefikia wakati tunataka tufanye ngoma. Nikasema why not.
Oh yeah.
Nakumbuka siku nimeenda studio kwa Zombie pale, nikamkuta Chui na Konde na wanatengeneza, wanamaliza maliza hiyo nyimbo. Kwa Konde akasema, sasa siingie, tumalize shughuli, unaelewa vizuri. Nikamwambia, mbona ngoma imefiti, unaingia vipi? Yeye akasema, ingia bwana tumalize nini? Unajua tutakavyoondoka, unajua vibe za studio na nini.
Yeah.
Basi poa. Akasema kama ndugu zangu mtataka mimi list chochote huko ndani, acha tutie verse.
Chapa verse.
Kwa mimi verse yangu ilikuwa ya mwisho ya Rayvanny na Harmonize.
Ah, ngoma ilikuwa ni ya Rayvanny na Harmonize. Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nikaja nikatia verse nyingine ya tatu, ndo ikawa hivyo, tuka plan kuitoa na nini kwa pamoja, imetoka.
Baada ya kurudi nyumbani, taarifa baada ya kuzitoa ilikuwaje? Like ilichukuliwaje?
Kwa nyumbani mimi nika play tu ngoma. Mchumba akasikia matagi pale. Akasikia kutoka halo, akasikia Chui hapa, akasikia na Bombo Clat. Akastaki akatulia kwanza. Akasema, ngoma nzuri lakini kai imeisha.
Yeah.
Ikawa imeisha hivyo hivyo.
Yeah.
No more stories.
No more story.
No.